Ndugu yangu, ni kitambo sana tangu tupate kuweza kuonana. Ulikuwa mwaka wa 2020, 2020, ama ilikuwa mwaka gani ule jamani?
Ilikuwa 2021.
2021.
Naam.
Mwaka 2021.
Kabisa.
Msikilizaji, huo ndio mwaka ule ambao tuliweza kupatana naye ndugu yangu hapa Mr. Muchui.
Naam.
Akakuja tukafanya mahojiano, japokuwa kipindi hicho sikuwa nimefanikiwa kufika hapa ndani ya Tuliza, tulikuwa kwingine.
Kabisa.
Yes, lakini nilipata kuweza kuona ni kijana ambaye ako na kipaji, kijana ambaye alikuwa anajituma, ndio alikuwa anaanza bila shaka eh. Kwa hivyo nina imani ya kwamba leo hii ana mengi mageni, mengi mazuri tutaweza kuyafurahia.
Nashukuru. Kabisa.
Ndugu yangu Mr. Muchui, karibu sana ndani ya Tuliza FM, kipindi Tulia Afrika.
Nashukuru.
Upo tayari tufanye mahojiano?
Niko tayari kabisa.
Safi. Ndugu yangu, safari yako kutoka kule pale ambapo umetoka nyumbani mpaka kuja hapa, natumai ya kwamba imekuwa salama salimini eh?
Yesu amenilinda, tena amenihifadhi. Tumesafiri mzuri, nikushukuru Mungu.
Kabisa.
Naam.
Ndugu yangu Muchui, hebu tujue Muchui ni nani? Muchui ametokea wapi?
Muchui ni kajamaa kadogo kutoka pale mjini unaitwa Kilili. Mimi ni msanii wa gospel. Ni kuitwa nimeitwa niweze kumtumikia Mungu.
Yaani ni wito.
Ni wito.
Umeitwa ndio angalau upate kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ukisema hivyo unasema wewe you are like a minister.
Naam.
Unafanya huduma.
Naam.
Kabisa ndugu yangu.
Yeah.
Aha, Muchui, umetokea kule, umesema pande za Kilili kule.
Naam. Ndio.
Labda kuna jina lingine labda la usanii ama ni mimi tu nakaa nikikuita Muchui ama ili ndio jina bado unalitumia kwa usanii bado?
Ndilo nalitumia na hata ukitaka unaweza niita Aleki.
Aleki eh?
Naam.
Alright, that's very nice. Muchui ama Aleki ama Josphat, sio?
Kabisa.
Ndugu yangu, safari ya muziki imeanza lini?
Safari ya mziki nilianza kuimba 2020.
Mimi angalau nina historia yako, lakini kwa manufaa ya yule ambaye leo ndiye amesikia sauti yako mara ya kwanza, so itabidi tu tuanze upya, si ndio?
Kabisa.
Safari ilianza mwaka upi ule ndugu yangu?
Mwaka nilianza kuimba 2020 wakati corona ilikuja, nikiwa katika maombi ndio nilianza kuimba.
Okay. Yaani wakati COVID-19 imekuja ikaathiri Wakenya sana.
Hapo sasa ndio nilianza kuimba wimbo wangu wa kwanza.
Wimbo wako wa kwanza kabisa pale.
Ndio.
Kipi kiliweza kukuinspire ndugu yangu ukaona ya kwamba una uwezo wa kuimba ama you can sing?
Eti niliona kwamba wakati niko maombi nasikia kuimba na nikiimba nyimbo za wasanii wengine zangu zinakujia hapo.
Yaani zile za wengine zinakumotivate mpaka wewe mwenyewe unasikia ni kama kwamba kuna mistari fulani na kukujia kwa akili yako ya kuimba mziki. Ndugu yangu, tunaposema mziki tunasema mziki wa kidini, mziki wa bongo, mziki wa reggae ama mziki wa gengeton.
Mziki wa kidini.
Bila shaka pale. Mbona ukaamua kuchagua mziki wa kidini sio mziki mwingine pale?
Mimi ningesema ya kwamba si kupenda kwangu, ni Mungu akaona ni vyema anipe hiyo talanta.
Kabisa.
Kwa maana kama ni mipango yangu mimi sikuwa nimepanga kuwa msanii. Hapana, ni kuitwa niliitwa, nikasikia niko na mwito wa kuimba nyimbo za Injili.
Yaani ufunuo fulani hivi eh?
Ndio.
Ah, that's very amazing.
Nashukuru.
Nyumbani kule ndugu yangu, sasa ndio umeanza mziki mwaka 2020 pale. Ndugu jamaa na marafiki vile waliweza kukuambia vipi ulipowaambia unataka kuimba?
Kuna wengine wanaona wanakuambia kana kwamba utaweza, lakini wewe mwenyewe uko na msukumo fulani unakusukuma ndio uweze, inakusukuma yani hausikii kunyamaza.
Kabisa.
Inabidi ujitume kwa kila jambo ndio uweze Ndio.
Wa prove wrong. Ah, that's very amazing. Muchui.
Naam.
Ah, labda ndugu zako, jamaa na marafiki pale, especially ulipowaambia unataka kuimba, nataka nijue vizuri walirespond vipi, mamako mzazi, babako, ndugu zako.
Tuseme kama mamangu hakuwa analiamini kwa maana hakuna mwingine alikuwa anaimba katika familia.
Nyanyako hajaimba, mjomba wako, shangazi yako, binamu yako, hakuna kabisa.
Hajawahi. Hakuna.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Mimi ndio nilikuwa wa kwanza.
Mama akasema vipi?
Akasema hapana. Akasema haiwezekani.
Ni pesa unaharibu wewe.
Wewe labda unakunywa bangi.
Wewe ni story za njaba unazo. Ha?
Eh.
Lakini ikafikaje sasa ukaenda studio wazazi wako wakati ambapo wanasema hivyo?
Mimi nikawa najituma polepole. Na nikipewa tuseme ni pesa ya, kwa maana nilikuwa shule huo wakati.
Pesa ya mfuko, yani pocket money.
Yeah, mi nakata kidogo. Hiyo napeleka kwa mziki.
Wow. Hey! So, kabla wewe hata kabla hujahitimu kidato cha nne pale tayari ulikuwa ushaanza muziki.
Nilianza, nilirekodi wimbo wangu wa kwanza nikiwa form 2.
Yes.
Naam.
Ndio nakumbuka kipindi hicho chenye tulikuwa tunafanya mahojiano, already ulikuwa shule ya upili.
Naam.
Ndugu yangu Mr. Muchui.
Naam.
Umeingia kwa muziki, umeanza kuimba bila shaka. Kibao chako cha kwanza kilikuwa kinaitwa vipi?
Kilikuwa kinaitwa Mtakatifu.
Mtakatifu.
Naam.
Mtakatifu, ndugu yangu, ulikiimba kwa malengo gani ama umezungumzia nini mle ndani?
Ulikuwa unasema ya kwamba ni mtakatifu, yaani Yesu ni yeye ataweza kutuponya sisi ugonjwa wa corona.
Kabisa.
Kwa maana ulikuwa umeshinda madaktari, hakuna yoyote alikuwa na uwezo wa kuiponya.
Ukaona Yesu ndio suluhu kabisa.
Naam.
Ukaamua kusema mtakatifu, mtakatifu.
Naam.
Hebu tupe acapella kidogo, freestyle kidogo ndugu yangu.
Mtakatifu, mtakatifu, tunakulilia Bwana, sisi ni wenye dhambi, tunakuomba msamaha. Mtakatifu ni wewe Bwana, tuondolee janga hili, janga hili la korona limekuwa tishio. Huo ndio ulikuwa wangu wa kwanza kuandika. Naam.
Labda kibao hiki ndugu, marafiki na wanajamii nzima, waliweza kukipokea vipi kwa sababu kilikuwa kibao chako cha kwanza?
Naam. Nikitaka kusema ya kwamba Mungu ni mwema.
Yes.
Waliweza kukipokea kwa njia ya kipekee.
Yes.
Naam.
Na wakupa support inatosha.
Kabisa.
Sasa hivi tunapozungumza, Josphat, uko na ngoma ngapi?
Niko na tano.
Ngoma tano, eh?
Naam.
Ehe, cha pili kinaitwa nini? Kinaitwaje?
Nimegundua siri.
Umegundua siri.
Naam.
Siri ya nini hii ndugu yangu?
Siri ya kuokoka.
Siri ya kuokoka.
Naam.
Nimegundua siri,
nimegundua siri, nimegundua siri, na siri ni kuokoka. Naam.
Sasa mimi nilikuwa karibu nipite, niseme, "Nimegundua siri, nimegundua siri, nimegundua siri ya kukaa ndani ya Yesu." So, yako kidogo inasema, ya kuokoka.
Naam.
Wow, that's amazing.
Yeah.
Kikawa kibao cha pili hicho.
Naam.
Mafans wako wakakipokeaje?
Wakakipokea kwa njia ya kipekee pia. Naam.
Tuingie kwa kibao cha tatu. Kikaitwaje ndugu yangu?
Hiki kibao nilikuwa nimeweza kuimbia rais wetu.
Rais unazungumzia yule ambaye yuko sasa hivi, Daktari William Samoei Ruto, ama mheshimiwa rais mstaafu?
Naam, naam.
Daktari William Samoei Ruto.
Naam.
Ni nyimbo ya kisiasa hii ama inasema vipi ndugu yangu?
Hii ni ya kisiasa.
Oh, ilikuwa ya politics, eh?
Naam.
Tuachane na hiyo, si ndio?
Naam.
Tuende kwa ngoma ya nne sasa.
Hii ilikuwa ya Yesu Abadilisha.
Yesu Abadilisha.
Ndio.
Ina maana ya kwamba kuna vile Yesu alikuwa amebadilisha mtazamo wako wa maisha yako, ama umezungumza maneno yepi yale kwenye hiki kibao ndugu yangu? Tupe freestyle kidogo.
Kuna mambo nilikuwa nimepitia, nikaona kana kwamba mimi si mtu kabisa. Lakini wimbo ukakuja ndani ya mawazo yangu, ikiwa inasema Yesu abadilisha.
Ndugu yangu Muchui, wewe ni kijana mchanga.
Naam. Naam.
Sana.
Naam.
Ulikuwa umeyapitia yepi yale ambayo yakakuonyesha kwamba da, wewe kabisa, wewe hamna mtu kama wewe. Wewe unaisha tu.
Unajua, katika maisha, kuna mambo ingine watu wanaweza kufanyia, tuseme wale mnakaa pamoja na wao sana sana.
Yes.
Unaona kana kwamba wanakudhulumu.
Yes.
Sasa wewe unaanza kujichukia mwenyewe.
Kabisa.
Lakini mimi, sasa ndio wakati nilianza kujichukia, wimbo ukanikujia ukisema Yesu abadilisha.
Hebu tupe kidogo, tupe kidogo.
Yesu abadilisha. Yesu abadilisha. Yesu abadilisha. Hakuna jambo gumu kwake. Mimi ninasema, Yesu abadilisha, Yesu abadilisha, hakuna jambo gumu kwake.
Wow, wow.
Naam. Naam.
It's very amazing. Sure, Mungu huwa anabadilisha, si ndio?
Thank you. Kabisa.
Yaani Mungu anakutoa mavumbini, anakuinua ndugu yangu.
Kabisa.
Akiamua tu abadilishe maisha yako.
Anakubadilisha.
Sasa hivi tunapozungumza ndugu yangu, God tu aamue wewe msikilizaji, wewe ambao unachoma mahindi sasa hivi. Wewe ambaye sasa hivi unaendesha bodaboda, wewe ambaye sasa hivi unaendesha gari, wewe sasa hivi ambao uko kwa biashara yako sasa hivi unanisikiza. Wewe uko pale nyumbani unanisikiza sasa hivi, unafua, unafanya usafi, aamue tu abadilishe maisha yako ndugu yangu. Hata nukta haiwezi ikaisha.
Haiwezi.
Yaani Mungu tu akiamua ni hivyo.
Hakuna awezaye kupinga.
Twende kwa kibao cha nne ndugu yangu.
Naam.
Kibao cha tano.
Ndio.
Yes, kinaitwa, hiki ndio latest sasa.
Ikiwa na hii Yesu abadilisha.
Aha, sasa kinaitwaje hicho?
Ni Wewe Unaweza.
Ni Wewe Unaweza.
Naam.
Unazungumzia mimi, yule anayesikiliza, ama nani ambaye anaweza ndugu yangu?
Mungu, Yesu. Naam.
Hapa Mungu ndiye anaweza.
Kabisa.
Hakika hiyo nayo, in nature way God is everything. Yaani Mungu tu ana uwezo.
Kabisa.
With God everything is possible, sio?
Naam.
Ndugu yangu, labda ni yepi yale ambao, nini kilikuinspire kuweza kuimba hiki kibao?
Huu wimbo nilikuwa nimeketi kidogo, nikaona ni hakuna mtu anayeweza kuponya yale magonjwa yameshinda madaktari.
Kabisa.
Hakuna mtu anayeweza kuokoa.
Naam.
Ni Yesu tu.
Kabisa.
Naam.
Right, Muchui.
Naam.
Ni changamoto zipi zile umepitia sana kipindi hiki umetoa hizi ngoma zote tano ndugu yangu?
Ni ukosefu wa pesa.
Hela.
Hela. Hela ni tisho kubwa.
Mtihani. Kwa sababu kufika hapa pia Lazima ulipe nauli.
ni hela. Naam.
Lazima pia ushughulike kwa mambo mingi sana. Kwa hivyo inakuwa kupata hela ni shida.
Ni shida. Sasa kama mimi nimepitia changamoto, lakini kukakuwa mimi mwenyewe kuna motisha ndani yangu inanitia niimbe.
Motisha yani.
Naam. Ndio nikapanga, nikaita marafiki, wakanipiga support, nikafika hapa.
Yes. Kuna kipindi tulipata kuweza kuzungumza, ukaniambia sijui nyumba yako ilipata kuweza kuvamiwa, vitu zikaenda, sijui nini. Uliambia vitu vingi sana pale.
Naam.
Ilikuwa ya kweli kabisa?
Naam.
Kwa hivyo hakika changamoto si haba.
Si haba.
Pole sana ndugu yangu.
Nishapoa.
Apart from maybe hela, kuna changamoto ingine yoyote ile?
Hiyo ingine ni kujituma tu.
Yaani inabidi ujitume.
Inabidi ujitume na ujikaze wewe mwenyewe ujikane.
Huwa inasemeka ya kwamba maproducer wanatumia wasanii vibaya.
Naam.
Unampatia pesa akutolea ngoma, lakini anakutolea ngoma ambayo ikiwa na beat ambayo hupendi ama anakosa kufanya ile tunaita harmonizing ama mastering ile.
Naam.
Kivyako.
Ndio.
Umekumbana na maproducer kama hao, labda ikuwe changamoto kwako?
Hapana.
Ngoma zako unatolea kwa producer mgani?
Ngash.
Ngash yule, eh?
Naam.
Bado umestick kwa Ngash? Ngash anafanya vizuri. Nakumbuka Jumamosi iliyopita ile kabisa, the last Saturday, last week but one, tulikuwa na mwanamuziki mwingine hapa anaitwa Nancy.
Naam. Naam.
Alikuwa anaitwa Nancy Kawira.
Kawira. Ndio.
Nancy K Kawira.
Yeah.
Akasema pia ametolewa muziki wake na producer Ngash.
Ndio.
Kipi ambacho producer Ngash ako nacho ndugu yangu special kinawafanya mstick kwake sana hivyo?
Producer ako sawa.
Anawasaidia.
Anatusaidia.
Wow.
Kimawazo, kiusanii, anakuelekeza vile unafaa kufanya.
Yes.
Naam.
So hizi ngoma zako bado video ni producer Ngash amekushutia?
Ndio.
Wow, that's very amazing.
Thank you.
Ndugu yangu, kabla hatujapata kuweza kuendelea, Josphat, eh?
Ndio.
Ni vipi mziki wa kidini tangu uanze mpaka sasa hivi tunapozungumza umebadilisha mtazamo wa maisha yako?
Vile nilikuwa nakaa zamani, sivyo niko.
Yes.
Hata vile navaa saa hii, si vile nilikuwa navaa zamani.
Hata vile unatembea.
Sivyo.
Hata vile unakula.
Sivyo.
Hata vile unazungumza.
Naam.
Hey!
Kabisa.
Yaani mambo yamebadilika.
Yamebadilika. Ukikubali tu Yesu aingie ndani yako, mambo haitabaki vile yalikuwa awali.
Yaani unasema ametenda maajabu. Na huwezi pia hata kuyaeleza yote hayo maajabu.
Kabisa.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
Siwezi kueleza, ati
ametenda maajabu
na siwezi kueleza,
ametenda maajabu.
Hey, jamani. Ai, nitaimba. Eh? Mnanitia Mnanitia morali sana, ndugu zangu.
Morali. Asante.
Sasa hivi wewe Muchui, like unaweza fanya collab na mwanamuziki kama gani hivi, mwanamuziki ambaye ako vipi, ama ni mtu yupi yule ambao ungependa sana?
Naam.
Labda kwa mfano tuseme mimi nahitaji tufanye collab.
Ndio.
Kitu kipi kile ambacho mimi nafaa nikuwe nacho ndio angalau upate kuweza kunikubalia?
Kwanza kabisa, uwe na qualities zenye mimi niko nazo.
Kama zipi zile, ndugu yangu? Na mimi siwezi nikawa wewe na wewe huwezi ukawa mimi.
Naam. Tuseme kunaweza kuwa wewe unaimba bongo na mimi siwezi imba bongo.
Wewe ni wa kidini.
Mimi ni wa kidini. Sasa hatuwezi elewana.
Kabisa.
Nitajitoa.
Kabisa?
Eh.
Safi kabisa.
Naam.
Alright, msikilizaji umesikia? So mtu anafaa kuwe na kipaji, akuwe ako serious na akuwe ni mtu ambaye anaimba ngoma za kidini ndio mfanye kazi.
Naam.
Alright. Muchui, tunataka tusikie kazi yako. Uko tayari?
Niko tayari.
Ama tuache tu tuisikize next year? Mwaka 2025. Acha basi tuisikize mwaka 2027.
Naam.
Tunapopiga kura, si ndio?
Hapana.
Tuisikize sasa hivi?
Sasa hivi.
Basi mimi ni nani nibishane?
Twende.
Msikilizaji wa Tuliza FM, jamani, tusikize kazi yake huyu mwanamuziki ambaye tuko naye hapo wa ngoma za kidini, ambaye anaitwa Josphat Muchui. Wakati ambapo hizi ngoma zinacheza, ingia pale kwenye YouTube jamani, upate kuweza kucheki channel yake ya YouTube, anaitwa Josphat Muchui. Mpe subscription jamani, like, comment, then ushare hiyo kazi yake jamani, na uhakika kwamba utapenda.
Kabisa.
Ameimba ngoma za kidini. Tusikize sasa hizi ngoma, then wewe msikilizaji kuwa tayari, kwa sababu mimi nitakupa nafasi upate kuweza kuniambia umesikia kazi yake ikiwa namna gani, huyu ndugu yetu hapa Mr. Muchui.
Naam.
Twende kazi.